Guys, welcome back to my YouTube channel. Hii ni video ingine tena. Leo sasa nimetembea. Unasemanga Mathare. Leo nimetembea, nimefika Mathare, nimekutana na huyu boy hapa. Ingawa ako busy kwa simu yake, amebuy bundles yake moja safi, lakini leo nimesema wacha nikutane na yeye sasa tujue vile mambo itaenda na nimuulize maswali kadhaa kadhaa, tujue anajibu aje na tunaihandle aje. Hey, boy boy, unajulikana kama nani?
Kwa majina naitwa JJ.
Unaitwa JJ.
Yeah.
So JJ, leo nimetembea hapa hivi Mathare huku kwenyu, nikuje nione at least kunaendelea aje. Unaona? Uniambie hii area yenyu, maybe crimes za hii area maybe nasikia inakuanga juu sana hadi iko kwa history, yani imeenda juu sana. Yaani percentage yake iko juu sana kwa crime. Sijui ni kwa nini ama sijui waliwekwa mkidanganywa.
So mi kwanza hata niseme Mathare ni mji ingine safi sana.
Safi sana. Yaani hata inaanga mambo.
The cleanest ghetto mimi nishaijua ni Mathare, si ati
Mathare. Uko sure utudanganye unatuambia ukweli?
Ah, mimi niko sure. Unajua kama kawaida pale kitambo bana Mathare unajua wanajua tu ni machizi wako. Lakini sasa unajua hawajui sasa huko mahali wanasema machizi wako. Pesa yenyu ya Kenya inatoka huko huko Mathare.
Mathare.
Nasikia? Kila kitu iko huko Mathare.
Mathare.
So mimi bana usiseme Mathare ati oh hizi iko juu nini.
Na sasa wewe tangu tu wewe ulizaliwanga Mathare ama uliipatanga tu ulitoka ushago ukaipata hivyo?
Mimi acha tu niseme mimi nimezaliwa Mathare. Kwa hiyo muda nimekaa Mathare, mimi nimezaliwa tu Mathare.
Hiyo ni mzaliwa wa huko.
Mimi ni mzaliwa Mathare.
So huoni madhara yake?
Ah, Mathare haina madhara. Ingawaja pale kitambo, si unajua hakuna mtaa inakosanga challenges, si ndio?
Yeah.
Lakini hizo rumors acha mimi niseme ni za pale nyuma. Sahii watu walireform, sahii watu wanatafuta ganji na njia zao.
Hizo ni rumors za pale nyuma. Yeah.
Kwanza hata niseme kwanza, sisi tunachukia Ruto kukuja Mathare kusema kila mtu ni chizi. Si bana Mathare anakuja Ruto anakuja Huruma anasema Mathare kila mtu ni chizi.
Wale Ruto alisemanga hiyo kitu. Wa? Yani alikuja tu pale na akasema kila mtu ni fala.
Imagine anasema kila mtu ni chizi bana. Ruto asala alai wewe, alai wewe Ruto wewe.
Ah, Ruto wewe, Ruto kama unawatch hii video na wenyewe ulikera watu, kama uliongea tu pale wenyewe ulikera watu, as in huyu boy boy analia, wewe ulikuja huko hivyo mtaa yake mahali alizaliwa ukaongea mbaya ati oh, kila mtu ni machizi, na ikiwemo huyu boy boy hapa hivi mmoja nampata na simu yake because chizi hawezi tumia hata simu.
Sema Mathare watu ni chizi wewe Ruto wewe. Ndio.
Eh, chizi hawezi vaa vile amevaa hivi, apige luku. Chizi hawezi. Umeona? So huyu boy boy hapa hivi amelalamika sana na amesema mlikuja huko hivyo na mkaongea vitu zenye hazifai, mkasema pale watu ni machizi, kumbe wako 100%. So mi nauliza tu, mnaweza uliza tena swali lingine. Wewe tangu uanze kuishi huko, maybe umeona watu, mtu amenyang'anywa kitu na macho yako, ama hizo ni story tu za ajabu?
Venye tu nilisema mwanzo kwanza, tunajua kila mtaa lazima iko na challenges, si ndio?
Yeah.
Na hakuna mtaa unaweza niambia hadi kwa mtaa nani, unaniambia hii mtaa ina mwizi. Nasikia? Lazima tu kuna mimi hata siku hizi naonanga wizi ni kama talanta. Tu kama sahii kila mtu anaiba bana.
Wizi ni kama talanta.
Sahii ni talanta, sahii ni uibe smart wewe.
Uende.
Lakini sasa mimi kitu mimi najua bana, waache kuharibia Mathare jina. Nasikia? Mwache kuharibia Mathare jina.
Mwache kuharibia guys, let me know in the comment section. Mwache kuharibia Mathare jina. Umeona? Huko ni place tu poa, place yenye mtu unaweza relax, unaweza tulia. By the way, naonanga hata wasanii wengi wengi wenye maybe waliomokanga. Maybe naonanga ni wengi wanalianga wanasema walitoka hii mtaa. Wanasemanga hey, mimi nilitoka Mathare, mimi tusunanga kama Bahati. By the way, Bahati alitokanga, si ndio? Hatuwezi danganya, maybe hakutoka, maybe alitoka hiyo mtaa ama maybe alizaliwa ile mtaa, si ndio? So mi yenye naweza unajua hiyo sasa nimekuacha tu tukubali, Cause mi sijazaliwa ile mtaa, sijazaliwa kiukweli, sijazaliwa hiyo mtaa ni Mathare, sijui madhara yake, sijui ukweli wake, lakini from now wacha tuseme tu ni ukweli, wacha tukubali tu juu sijui kama hujaishi mahali huwezi pingana ukisema, "Oh, maybe ni mbaya, maybe ni mbaya." So kitu ingine mi naweza nikakuuliza, sio unajua, sio kwa ubaya ati oh, useme wewe unaweza ambia aje watu wenye wanataka kuja kuishi hiyo area?
Mimi wale watu wanatamani kama Mathare, karibu Mathare bana. Mathare ni best. Mathare ni best. Si kama venye watu walikuwa wanasema. Hata sahii Mathare si slum. Mathare Sahii Mathare si slum.
Si slum.
Hakuna venye utaruka mitaro Mathare sahii. Mathare sahii kuna njia kila chuo, kila njia imewekwa lami, kila mahali kumewekwa lami. Nasikia?
Wenyewe.
Kwanza wacha niseme kwanza kwenye shukran kwa MCA. Lore, kazi yako ni safi. Tunaona Mathare na shine sahi na
Na shine shine.
Wale wanataka kama Mathare, karibuni bana. Karibuni tena sana. Mathare sahii hakuna wizi, hata hakuna haja nikufiche. Sahii security Mathare iko fine, street lights ziko kila mahali. Hata wewe ukikuja na juu umeona. Street lights ziko kila mahali. Sahii hakuna venye utaibiwa bana.
Street light nimepita huko hivyo kwa barabara, nimepita pita huko. Nimeona yenyewe MCA anafanya mambo.
Ukitaka NYS, ukitaka NYS nini headquarters ni Mathare.
Mathare pale NYS by hapa hivi juu.
Ukitaka jeshi, ukitaka jeshi Mathare, kuja monetary Mathare.
Mathare.
De la Rue mahali pesa yenyu inatoka Mathare. Sasa mbona mchafulie Mathare jina?
Ukitaka watu, ukitaka magrao Mathare.
Si ndio? Kuja talanta, kuja talanta kwanza Mathare.
Wachezaji wote.
Hata sahii mimi nasema hadi na mimi ni kazi yangu nafanya sahii, unasikia? Fika pale YouTube, angalia JJ, angalia Spoke Boys, angalia talanta ziko.
Ziko ndio ujue watu wa Mathare kuna talanta.
Mathare iko na talanta. Yeah. So kwa wale watu wanataka Mathare, karibuni bana, karibuni very bana.
Karibuni, karibuni.
Na hadi ukitaka kulink, tafuta JJ, takulinkia Mathare. Na tena Mathare nimesema tena hakuna slums Mathare.
Hakuna slums. Sasa hii tukitembea kwa hakuna vitu kama mitaro mitaro.
Mathare ni estate.
Sasa hii ni estate.
Sahii kwanza si sahii si Mathare, Mathare ni Mento, sahii ni M-Town.
So
Kuja M-Town.
Sasa hii umeigeuzia jina, unaita jina ingine Mental.
Si ndio?
Sasa hii haitwi Mathare.
Sahii si Mathare, sahii ni M-Town, kila kitu kimeupgrade.
So guys, niliwaambia leo nitatembea ni natafuta msee after msee, namuuliza life iko aje, atuambie life kama ni ngumu, kama pia ni rahisi pia tuambie yenyewe kwa life ni rahisi. Na sasa wewe unaweza ukasema aje yenyewe? Unajua kuna ile mtaa nyingine unaendanga unapata maybe iko na msoto msoto, yani kunakaa kuko na shida shida, hakuna bahati huko, unaona kuko aje yani?
So mimi kitu mimi najua mtu mwenyewe ndo natakanga kwa msoto. Unasikia? Hiyo ndio kitu sasa mimi nimeona Mathare imenifunza mimi as in kwa msoto ni decision yako. Juu hakuna venye utaniambia uko na five senses na huwezi jua kutafuta do. Unasikia? Mathare sasa hivi vijana wanajituma.
Anajituma.
Sasa hivi vijana wanajituma. Sasa hivi vijana wanatafuta do. Na si wanatafuta do kwa kuiba. Sasa hii ni akili na hesabu zako.
Sasa mimi nikuulize, maybe one day ukiwa tu hivyo Mathare huko, ushaifikiria maybe one day sijui niende niingie mambo na crime nini nini, nianze kuibia wasee, yani ushaifikiria kitu kama hiyo?
Nirudie tu tena kama vile nilisema pale nyuma, nasikia. Na wakati ile tu nakubali, kuna ile wakati Mathare tulikuwa vile, hadi kila mtu alikuwa anafanya shughuli yake, nasikia. Wakati hakukuwa na doo, wakati hiyo sasa, si unajua kila wakati mtu ako na ufala wake, so kuiba ilikuwa lazima, unajua tu bado ni means ya kusurvive. Nasikia hauna kitu, umejipata hauna kitu, umekaa kwa nyumba kutoka asubuhi, hakuna mboka, so hauna otherwise.
Unaona tu unaona hakuna option, option ni pale pale tu.
Inabidi inabidi ujieke pale kwa ground. Ukijieka pale kwa ground ukiwa offside, bado ukipatikana offside, si ndio hivyo ndugu yangu, wewe umeenda.
Hivyo ndio umegenya, hivyo ndio umeenda.
Lakini Pale nyuma hata mimi siwezi danganya. Kuna wakati si unaona hata leo basi lazima utafute.
Lazima utafute.
Na kama hiyo ndio njia, ukibahatika ni yako, usipobahatika pia ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi siwezi kataa. Survive, lakini tulikuja tukapata pia crime si poa.
Crime si poa.
Mimi siwezi kuficha crime si poa.
Crime si poa.
Tumezunguka wale wamefika pale inda wanaweza kuambia chenye kiko pale, mayouth wako pale wanalia, nasikia.
Angalia tu maybe one day waachiliwe.
So mtu akishapata ile chance ya kutoka ile mtaa, akifika hapa nje anasema, "Hey bro, acha tu ibaki tu ni survive, hata nihangaike nikijua niko sawa."
Niko sawa.
Lakini si kushikwa na serikali. Na by the way, unajua nini? Hii mambo tunafanya, na ukifanya pia unafanya ukijua serikali iko na mkono mrefu.
Iko na mkono mrefu.
Lakini saa hii ma reformist, watu wamereform, watu wanatafuta do na akili sasa.
Saa hii sasa ni akili, hakuna ati kuiba. So kama we unajua maybe kuna ule boy mwenye anaweza taka kuwatch hii video ama maybe kuna mwenye ana watch, wewe unaweza mwambia aje?
So kama youthman wote, siwezi sema tu Nairobi peke yake, kama youthman wote ambao wanawatch hii video, kitu ya kwanza mimi nitakwambia ni crime si poa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili mimi nitakwambia you just have to work. Lazima tu ufanye kazi, hata kama ni kazi inaumiza, fanya tu kazi, lakini ile kichele unaingiza ni kichele yako, si ile kichele umetafutia ama umeingia na mlango wa nyuma. Nasikia? Tena kwa kila kitu ujue unataka kufanya kitu, weka kwanza God mbele, weka God mbele.
Weka God mbele.
Na ukiweka God kwa kila kitu, mi najua utakuwa tu successful. Kuumia lazima uumie, kusuffer lazima usuffer, lakini ule muda wa kusuffer ni kidogo kuliko muda wa kuenjoy. Nasikia utalia leo, lakini kesho utaenjoy na utaenjoy kabisa.
Yenyewe.
Na sasa maisha yako na maisha ya familia yako na in the future, hakuna mtu atajua maisha uliishi, hakuna mtu atajua ulilia kwa sababu uliwatengeneze.
Uliwatengenezea.
So na tena usitaki ile maisha wewe umepitia pia mtoi wako apitie hiyo, ama pia familia yako ipitie hiyo. Ukitafuta jua kwamba buda, kesho utakuwa mzae, kesho utazaa. Lazima ujue familia yako itakuwa aje.
Lazima ufikirie ujue vile life yako itaenda.
Mahesabu, mahesabu,
Yenyewe unajua lazima uanze kupanga, upange life ukiwa tu hata ukiwa na rika ndogo hivi.
si ndio?
Si lazima ukuwe mzee ndio upange life.
Tena mayouth man, challenges ziko, temptations ziko, peer pressure. Jua kuavoid peer pressure. Umeona huyo accused ameniambia, "Ndugu, masaa imefika tuingie choo mama, tuingie tusake." Mwambie buda, mimi nilisaka mchana. Usiku ni masaa ya shetani, watchman na acha niseme mwizi, lakini hiyo haidai. Nasikia usiku achia shetani na mawatchman.
Ufanye kazi yao.
Usiku ni masaa ya kulala. Ama kama kuna mboka safi unapiga hiyo usiku ipige. Lakini kama unajua jo usiku unaingia maidhaa mbaya, usiku unaingia kuingiza watu matisa tisa.
Hiyo ni mbaya.
Buda, chorea chorea.
Chorea kabisa, chorea.
Chorea chorea, fanya kazi.
So guys, mmesikia vile huyu boy mwenyewe amejielewa. JJ amesema anakuanga pale YouTube, TikTok, Facebook. Unaweza msearch bado JJ, hata Instagram bado JJ. Follow you boy, subscribe kwa channel yake. Usimwaibishe. Unajua kila mtu lazima talanta yake iguzwe. Huyu boy anajaribu kuonyesha onyesha hapo hivyo talent yake. Na sasa mimi kitu naweza nikawaambia, tumesema tutakuwa tunatembea kila mtaa, kila mtaa tukipata wasee, kila mtaa tukipata wasee. So kindly subscribe, share, like and comment. So bye bye.
Bye.